Hello, karibu sana. Ninaitwa Dr. Nature na katika video hii nataka tujifunze nini maana ya mazoezi ya kegel, kwa sababu wengi wamekuwa wakiyapuuzia tu, kwa sababu ni kweli kuna mazoezi mengi sana, lakini mazoezi haya ni maalum sana na wengi wanakuwa hawayafahamu, lakini kama ukiyafahamu, kuna siku moja utanipigia makofi, utasema mazoezi haya hata kama ningeyajua mwanzoni yangekusaidia sana. Yana matumizi mengi na leo nataka tujifunze namna mojawapo ya kufanya mazoezi ya kegel, alafu pia nitakuelezea faida yake itakusaidia namna gani. Lakini kuna namna tofauti za kufanya. Leo nataka nikupe moja wapo ambayo nimeona kwamba ni rahisi zaidi. Unajua mazoezi ya kegel ni yale mazoezi ambayo yanahusisha misuli ya nyonga. Misuli ya nyonga. Na misuli ya nyonga sio misuli ambayo unaweza ukaishika, kwa mfano kama misuli ya mkono naweza nikaushika huu hapa, au msuli wa mguu naweza nikaushika. Lakini misuli ya nyonga ipo kwa ndani. Kwa hivyo ni vigumu sana mtu kuweza kuifahamu kwamba misuli ya nyonga ipo sehemu gani kama hujafanya haya mazoezi. Lakini ukiweza kuifahamu iko sehemu gani, itakusaidia wewe kuweza kuifanyia mazoezi na mwisho wa siku kupata zile faida ambazo nitakwambia hapa baadaye. Sasa mazoezi ya nyonga mazoezi ya kegel unayafanyaje? Unaweza kufanya kwa namna tofauti kama nilivyosema, lakini leo nitakufundisha namna moja. Sasa namna moja hapo ni kwamba unapokuwa umekwenda kukojoa, hasa nazungumza na wanaume, unapokuwa umekwenda kukojoa, unapokojoa ule msuli ambao utaweza kulocate, yani kwa mfano unakojoa alafu ukaweza kubana, si kama unanielewa, ukaweza kubana, yani ukabana bila kushika kwa mkono, ukabana ule mkojo usiendelee kutoka. Sasa ule msuli ambao umehusika na kubana ule mkojo usiendelee kutoka, huo ndio msuli muhimu sana ambao tunautafuta, ambao huo msuli kama ukiweza kufanyia mazoezi vizuri utakuletea faida kubwa. Sasa fanya hivi. Kwa hiyo maana kila ambapo unakwenda kukojoa, hakikisha kwamba ule msuli unabana, yani usiruhusu mkojo ukatoka moja kwa moja ukakojoa kama mbuzi wanapokojoa. Lakini jaribu kukojoa huku unabana, yani unakojoa, unabana kidogo, unakojoa, unabana kidogo, unakojoa, unabana kidogo. Kwa hivyo unaweza ukabana kwa sekunde kadhaa, kwa sekunde chache tu, alafu baadaye unaachia, inaendelea mpaka hivyo utakapomaliza. Na baada ya kufanya hivyo kwa siku kadhaa, utaanza kuona kwamba unaanza kupata uzoefu, kwamba unaweza ukafanya hata kama hujaenda kukojoa, kwamba unaweza ukakaa tu na ukaweza kujua hapa nikifanya hivi kuna msuli naweza nikaufanyisha mazoezi. Kwa hiyo unaweza ukaanza kufanya yale mazoezi bila hata kwenda kufanyaje kukojoa. Kwa hiyo unaweza ukafanya mwenyewe ukiwa umelala, ukiwa umekaa, inakuwa ni rahisi zaidi kufanya. Kwa hiyo ukifanya kila siku labda mara mbili mara tatu, baada ya kama wiki mbili tatu kama nilivyosema, unaweza ukaanza kupata faida zifuatazo. Moja, utakuwa umeimarisha misuli ambayo inasimamisha uume vizuri, na kuhakikishia kwamba itatokea hilo. Na kama haitatokea utaniambia kwamba tuweze kusaidiana namna gani tena. Na jambo la pili, unaweza ukaongeza ule muda wa kumwaga kwa wale ambao wanasumbuka na matatizo ya premature ejaculation, wale ambao wanawahi sana kumwaga na vitu kama hivyo. Tafiti zimeonyesha hivyo, kwa hiyo sio vitu vya hivi juu juu. Na mimi pia nimeshuhudia kwa sababu nimewasaidia watu wengi. Kwa hivyo hebu fanye hivyo, alafu utaniambia kama una swali labda unaweza ukaniuliza hapa, nitakujibu na mimi tutaendelea kusaidiana katika swala hilo. Karibu sana.